Je, una mtoto ndio tukufanyie huu upasuaji wa vimbe? Ni swali ambalo kuna mama mmoja ambaye alikuwa anapitia changamoto ya vimbe, hivyo akaja kwangu kwamba dokta, mimi nimeogopa kufanya upasuaji wa vimbe kwa sababu nimeulizwa kwanza kama nina mtoto, na kiuhalisia ni kwamba kweli na mtoto, ila ninahitaji kuongeza mtoto mwingine. Ukweli ni kwamba kama unapitia changamoto ya vimbe na unahitaji kufanyiwa upasuaji, haimaanishi kwamba usifanye upasuaji. Hapana, ni vyema kufanya upasuaji, ila tambua kwamba unapofanya upasuaji huwa unaenda kuondoa ule uvimbe peke yake, ila hauondoi kile chanzo cha ule uvimbe, ila vile vile hauondoi kilichopelekea ile vimbe kuweza kujitokeza. Kwa hiyo kabla ya kufanya kwanza upasuaji wa vimbe, ndio maana kwanza uulize swali hili, kwa sababu kuna side effects ambazo zinaweza zikajitokeza baadaye, hasa kuja kuchelewa kubeba ujauzito na muda mwingine kuja kushindwa moja kwa moja kushindwa kubeba ujauzito. Na ndio maana yake nipo naye katika safari ya kuitwa mama. Kuna matibabu maalum ambayo yanakusaidia wewe kuyeyusha vimbe yote ambayo iko kwenye mfumo wako wa uzazi kupitia mwongozo maalum, kupitia matibabu maalum, lakini pia kupitia usimamizi ndani ya siku 30 mpaka siku 90 pekee, ambayo yameshawasaidia wanawake wengi sana, huku ukitambua kwamba nipo nawe katika safari ya kuitwa mama.